Mimi sijaiona kichwa yake sababu anavaga.
Prime Minister anataka kuongea.
Kuna kofia ingine anavaga kama bakuli kwa kichwa kila wakati.
Oya, oya wewe. Wewe naongea na wewe.
Sijui kama hiyo kichwa imetoboka ama iko na shida gani.
Wewe nitakuchapa wewe.
Sababu huyu Didmus Barasa anasema ati Ruto aongoze miaka 50 hapa Kenya.
Wewe.
Didmus Barasa, kama unataka kuongozwa na William Ruto miaka 50, enda ukuongoze huko kwake Sugoi. Umchungie kuku, umhesabie mayai ya kuku, uchunge mbuzi zake miaka hiyo 50 unataka.
Yes. Haya, oya buda, songeni hapa hivi, songeni hivi. Songeni hivi.
Lakini sisi kama Wakenya tunasema tawe.
Oya. Prime Minister anataka
Didmus Barasa, Ruto hawezi ongoza miaka 50. Kitu ya kwanza, katiba imekataa. Katiba ya Kenya inasema president
Kim Joko.
anaweza enda tu miaka 10 maximum.
Prime Minister dwa wacho gima important.
Mara wanasema oh, Ruto bado ni mdogo, ana retire anaenda wapi?
Nikiongea lazima mshangilie.
Sisi hatutaki kujua akiretire ataenda wapi.
Oya, songeni hivi.
Hatutaki kujua.
Prime Minister, hata nikiongea vitu hakuna.
Aende afanye kazi yenye alikuwa anafanya kabla kuwe president. Kama ataona yeye bado ni mdogo, arudi afuge kuku. Lakini mambo ya president anamalizana nayo miaka 10 kama ataenda sana.
Ha? Miaka 10 kweli?
Kama ataenda sana.
Mzee tunakaa hapa Jacaranda mpaka miaka 10.
Nimesema kama lazima aende 5. Kama lazima aende 10 ataenda 10. Kwa hivyo hiyo ndoto ya kusema miaka 50 hiyo ni yako Didmus. Ya mwisho kwa madaktari. Madaktari wenzangu, msitishwe. Mimi pia ni daktari, yes.
Bana niitie wale wa jamaa. Waambie Prime Minister anataka kuongea.
Mimi ni daktari wa punda. Nyinyi msitishwe na tusitishwe. Kome, koma kututisha. Koma kabisa. The more unatutisha, the more tutakoma. Kwa hivyo kuwa tayari, we unachelewa, ungekuwa ume order tear gas ya kutosha. Tumetoka kwa barabara na turudi nyuma. Tutapambana na wewe mpaka dakika ya mwisho. Au mathax unanunua, hata sisi tunawajua. Tutadili na wewe Koome mpaka utakoma. Madaktari wamesoma na hawatatishwa na wenye hawajasoma. Wewe mwenyewe uko na ng'ombe, hata hujui ng'ombe iko na tumbo ngapi. Enda kwa daktari akuonyeshe tumbo ya ng'ombe ni ngapi.
Bana ng'ombe nyalo wuoyo kawuono.
Kwa hivyo punda yako ikigonjeka unaniletea
Mtu anaweza ongelea nini?
wewe, tutaheshimiana.
Ah, bana.